Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi amewataka walimu wa madrasa waliopewa jukumu la kuwafundisha watoto na vijana kuhifadhi Qur'ani tukufu, kuwafundisha pamoja na tafsiri ili wawe wenye kuzingatia kwa kufahamu vizuri Qur'ani na mwongozo wake. Hamisi, kwa mara nyingine karibu tena.
Qala alladhina haqqa alayhimul qawlu rabbana.
Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito huo katika mashindano ya kimataifa ya Afrika ya kuhifadhi Qur'ani yaliyofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo yalihudhuriwa na maelfu ya wananchi pamoja na mamufti 6 kutoka katika nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Kwa huu ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na walimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awaongoze vijana wetu hawa katika masuala yote ya uchamungu na kujielekeza katika mambo ya kheri, wapate mafanikio zaidi katika maisha yao na jamii yetu yote kwa ujumla.
Qur'ani ni ile iliyozungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 44 surati Fussilat, kipande cha katikati kinasema Qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Ambiwa Mtume waambie hiyo Qur'ani kwa wale walioamini ni uongofu na ni pozo. Hapana shaka leo tumepata pozo, tumepata kuongolewa, tumepata neema kubwa kwa Qur'ani iliyofanyika hapa, na huenda Qur'ani hii ikaleta makubwa yanayofuata baadaye.
Katika mashindano hayo yaliyojumuisha nchi 23 kutoka barani Afrika, kijana Thiame Bona kutoka Congo Brazzaville aliibuka mshindi kwa kuhifadhi juzuu 30 na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 20 taslim, akifuatiwa na Abdul Sengo Muhammad kutoka Mali na mshindi wa tatu Yusuf Ishaka kutoka Nigeria.
Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia bingwa wa leo. Bingwa wa leo hakutarajiwa. Wengi walidhani Misri atashinda kwa sababu Misri ni mara ya kwanza ameshiriki mwaka huu, na Wamisri ni mabingwa sana, mafundi katika mambo hayo. Lakini Congo Brazzaville leo ameibuka kuwa mshindi wa kwanza na hatimaye amechukua kitita cha shilingi milioni 20 za Kitanzania.
Lakini sisi tulikuwa kwenye kipengele cha mwenye sauti nzuri na zawadi yetu imeenda nchini Misri, ambayo kijana kutoka Misri ndiye amechukua zawadi ya mshindi wa mwenye sauti nzuri ya usomaji mzuri wa Qur'ani. City College of Health Ilala Campus tulikuwa kwenye kipengele hicho na zawadi nyingine mbalimbali ambazo zimetolewa kwa washiriki walioshiriki mashindano haya ya kuhifadhi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, hakika inapendeza, mashindano ya Qur'ani yanafanyika na kusomwa kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, kama ulikuwa hujui, tunakujuza zaidi. Qur'ani ndio mwezi ambao mwezi mtukufu wa Ramadhani imeshushwa ndani.